Akamfuata jemedari Naamani kuvipokea vitu alivyovileta, japo bwana wake alikataa kuvipokea, alivifuata Gehazi. Gehazi kwa sababu ya tamaa alivipokea kwa Naamani, akamdanganya bwana wake Elisha hakuenda pahali popote. Gehazi akamfuata jemedari Naamani kuvipokea vitu alivyovileta, japo bwana wake alikataa kuvipokea, alivifuata Gehazi. Gehazi kwa sababu ya tamaa alivipokea kwa Naamani, akamdanganya bwana wake Elisha hakuenda pahali popote. Je, ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Je, ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Tamaa nyingi ya Gehazi kupokea rushwa itafanya ukose ufalme wa mbinguni. Fedha, mali, vitu vya duniani vitabaki humu humu duniani. Unafikiri kutokuwa wa kweli, Gehazi akawa mwenye ukoma. Tuwe waaminifu kwa kazi ya Mungu, tusije tukakosa ufalme wa mbinguni. Tamaa nyingi ya Gehazi kupokea rushwa itafanya ukose ufalme wa mbinguni. Fedha, mali, vitu vya duniani vitabaki humu humu duniani. Unafikiri kutokuwa mkweli, Gehazi akawa mwenye ukoma. Tuwe waaminifu kwa kazi ya Mungu, tusije tukakosa ufalme wa mbinguni. Je, ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani watakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Je, ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani watakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Je, ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani watakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Je, ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi?
Na Yesu mkombozi wetu akitokea juu mawinguni, waliokombolewa na Bwana Yesu tutarithi ile nchi ya mbinguni, na tutamwona Yesu mkombozi wetu akitokea juu mawinguni. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiiaga dunia iliyo ya dhambi, kwaheri twaenda zetu mbinguni. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiiaga dunia iliyo ya dhambi, kwaheri twaenda zetu mbinguni. Kwenye bahari ile ya kioo tupu, Yesu Mwokozi atatupongeza sana, na tutavikwa taji za ushindi wetu. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Kwenye bahari ile ya kioo tupu, Yesu Mwokozi atatupongeza sana, na tutavikwa taji za ushindi wetu. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiiaga dunia iliyo ya dhambi, kwaheri twaenda zetu mbinguni. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiiaga dunia iliyo ya dhambi, kwaheri twaenda zetu mbinguni. Ndipo magonjwa pia na maombolezo havitakuwepo katika mji ule, ni mji wa pekee ulioandaliwa. Haleluya, ndugu usikose. Ndipo magonjwa pia na maombolezo havitakuwepo katika mji ule, ni mji wa pekee ulioandaliwa. Haleluya, ndugu usikose. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana Tutatenda yote tuwezayo, lakini tuna ukomo, kwani yeyote mwenye mwili hawezi ishi milele. Maisha yetu ni kivuli, yapo mara hutoweka, lakini tumejivuna mno tukamsahau Mungu. Tukijua jambo hili kwamba uhai ni wa muda, tuzihesabu siku zetu, tuwe werevu, kwani kiburi cha uzima ni ubatili mtupu, chapeperushwa kama wingu, twapita punde. Wanadamu tuna ukomo, twapita kama moshi. Umaarufu, utajiri na vyeo ni vya muda. Fanya uwezavyo, lakini kwa Mungu jishushe. Wengi walojitukuza wako mavumbini, wamelala. Acha Mungu aitwe Mungu, vyote ulivyo navyo visalimishe kwa Mungu mweza yote, aliye mpaji. Vyote ulivyo navyo visalimishe.
Wanadamu tuna ukomo, twapita kama moshi. Umaarufu, utajiri na vyeo ni vya muda. Fanya uwezavyo, lakini kwa Mungu jishushe. Wengi walojitukuza wako mavumbini, wamelala. Acha Mungu aitwe Mungu. Vyote ulivyo navyo visalimishe kwa Mungu mweza yote, aliye mpaji. Vyote ulivyo navyo visalimishe kwa Mungu mweza yote, aliye mpaji. Ni Mungu aliyetuumba, mara tu twamsahau. Tena tunasema moyoni, huenda Mungu hayupo. Tunapaswa kuzitambua fadhili za Bwana Mungu, yeye aletaye uhai, anayetupa riziki. Bwana aliyezifanya mbingu, nchi na vijazavyo, kila goti na lipigwe, tumsujudie. Sisi tunapita kitambo, Mungu yeye wa jana, leo na kesho na milele, apewe sifa. Wanadamu tuna ukomo, twapita kama moshi. Umaarufu, utajiri na vyeo ni vya muda. Fanya uwezavyo, lakini kwa Mungu jishushe. Wengi walojitukuza wako mavumbini, wamelala. Acha Mungu aitwe Mungu. Vyote ulivyo navyo visalimishe kwa Mungu mweza yote, aliye mpaji. Vyote ulivyo navyo visalimishe kwa Mungu mweza yote, aliye mpaji. Wanadamu tuna ukomo, twapita kama moshi. Umaarufu, utajiri na vyeo ni vya muda. Fanya uwezavyo, lakini kwa Mungu jishushe. Wengi walojitukuza wako mavumbini, wamelala. Acha Mungu aitwe Mungu. Vyote ulivyo navyo visalimishe kwa Mungu mweza yote, aliye mpaji. Vyote ulivyo navyo visalimishe kwa Mungu mweza yote, aliye mpaji. Mungu aliumba vyote kwa siku sita akastarehe. Siku ya saba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku takatifu iliyotakaswa. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mjakazi, wala mtumwa wako, wala mwana wako. Ni siku takatifu. Mungu aliumba vyote kwa siku sita akastarehe.
Siku ya saba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku takatifu iliyotakaswa. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mjakazi, wala mtumwa wako, wala mwana wako. Ni siku takatifu. Sabato hata Sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu. Karibu tuingie raha ya Sabato, tupumzike raha ya milele. Tuelekeze mawazo na matendo yetu kwa Mungu, ibada kamilifu. Sabato hata Sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu. Karibu tuingie raha ya Sabato, tupumzike raha ya milele. Tuelekeze mawazo na matendo yetu kwa Mungu, ibada kamilifu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu wanaoamini, kwa maana aliingia raha ya Sabato akastarehe katika kazi zake. Tufanye bidii kuingia katika raha ile, raha ya milele, maana tumehubiriwa habari njema, usikose kuwepo. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu wanaomwamini, kwa maana aliingia raha ya Sabato akastarehe katika kazi zake. Tufanye bidii kuingia katika raha ile, raha ya milele, maana tumehubiriwa habari njema, usikose kuwepo. Sabato hata Sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu. Karibu tuingie raha ya Sabato, tupumzike raha ya milele. Tuelekeze mawazo na matendo yetu kwa Mungu, ibada kamilifu. Sabato hata Sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu. Karibu tuingie raha ya Sabato, tupumzike raha ya milele. Tuelekeze mawazo na matendo yetu kwa Mungu, ibada kamilifu. Sabato hata Sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu. Karibu tuingie raha ya Sabato, tupumzike raha ya milele. Tuelekeze mawazo na matendo yetu kwa Mungu, ibada kamilifu. Sabato hata Sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu. Karibu tuingie raha ya Sabato, tupumzike raha ya milele. Tuelekeze mawazo na matendo yetu kwa Mungu, ibada kamilifu.
Nje na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde lenye mifupa mikavu. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nikajibu, Bwana Mwenyezi, jibu hilo ni wewe pekee wajua. Akanitoa nje na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde lenye mifupa mikavu. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nikajibu, Bwana Mwenyezi, jibu hilo ni wewe pekee wajua. Ni wewe pekee wajua ukavu ulio ndani yangu, ni wewe unajua Bwana hitaji la moyo wangu, nami nipone. Itabirie Bwana hali niliyo nayo sasa, masumbuko yangu ya moyo wangu, mimi mwanadamu najisumbua, ila jawabu tosha lipo kwako Bwana. Moyo wangu ulioparuzwa utie pumzi, nami nidumu kwako. Ni wewe pekee wajua ukavu ulio ndani yangu, ni wewe unajua Bwana hitaji la moyo wangu, nami nipone. Itabirie Bwana hali niliyo nayo sasa, masumbuko yangu ya moyo wangu, mimi mwanadamu najisumbua, ila jawabu tosha lipo kwako Bwana. Moyo wangu ulioparuzwa utie pumzi, nami nidumu kwako. Je, wewe waamini kwa uwezo wake wa kukuongoza japo hali ya maisha ni ngumu? Jua yeye amejaa wema na fadhili, hawezi muacha mja wake anayemcha. Atakuinua kwa mkono wake uonapo giza, ataleta mwangaza. Usihofu, usiogope, yupo nawe, atakushika mkono ni ushinde. Je, wewe waamini kwa uwezo wake wa kukuongoza japo hali ya maisha ni ngumu? Jua yeye amejaa wema na fadhili, hawezi muacha mja wake anayemcha. Atakuinua kwa mkono wake uonapo giza, ataleta mwangaza. Usihofu, usiogope, yupo nawe, atakushika mkono ni ushinde. Ni wewe pekee wajua ukavu ulio ndani yangu, ni wewe unajua Bwana hitaji la moyo wangu, nami nipone. Itabirie Bwana hali niliyo nayo sasa, masumbuko yangu ya moyo wangu, mimi mwanadamu najisumbua, ila jawabu tosha lipo kwako Bwana. Moyo wangu ulioparuzwa utie pumzi, nami nidumu kwako. Ni wewe pekee wajua ukavu ulio ndani yangu, ni wewe unajua Bwana hitaji la moyo wangu, nami nipone. Itabirie Bwana hali niliyo nayo sasa, masumbuko yangu ya moyo wangu, mimi mwanadamu najisumbua, ila jawabu tosha lipo kwako Bwana. Moyo wangu ulioparuzwa utie pumzi, nami nidumu kwako. Ni wewe pekee wajua ukavu ulio ndani yangu, ni wewe unajua Bwana hitaji la moyo wangu, nami nipone. Itabirie Bwana hali niliyo nayo sasa, masumbuko yangu ya moyo wangu, mimi mwanadamu najisumbua, ila jawabu tosha lipo kwako Bwana. Moyo wangu ulioparuzwa utie pumzi, nami nidumu kwako. Ni wewe pekee wajua ukavu ulio ndani yangu, ni wewe unajua Bwana hitaji la moyo wangu, nami nipone. Itabirie Bwana hali niliyo nayo sasa, masumbuko yangu ya moyo wangu, mimi mwanadamu najisumbua, ila jawabu tosha lipo kwako Bwana. Moyo wangu ulioparuzwa utie pumzi, nami nidumu kwako.
Jukumu letu ni kutangaza habari, habari za kurudi kwa Bwana. Lakini kweli majaribu yatukumba, yatuyumbisha huku na kule. Hatuna hofu japo ni kundi dogo, majaribu twashinda kwa mkono wa Bwana. Atamaliza kazi aloanza Mwokozi. Hatuna hofu japo ni kundi dogo, majaribu twashinda kwa mkono wa Bwana. Atamaliza kazi aloanza Mwokozi. Hatuna budi kurudisha shukurani kwako e Bwana unayetuongoza. Usipoulinda mji tunaokesha twakesha bure, huduma zetu kazi bure. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Hatuna budi kurudisha shukurani kwako e Bwana unayetuongoza. Usipoulinda mji tunaokesha twakesha bure, huduma zetu kazi bure. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke.
Ni mara ngapi tumejivunia nafsi tusimamapo mbele ya watu, tunafurahia wanapotusifu kwa uimbaji mzuri. Ihi, lakini tukumbuke,
Tukumbuke sisi ni mabalozi tu wa Mungu, ametutuma tumuwakilishe mbele ya watu,
watu wote.
Bwana, ndipo tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie tukutambue, utuondolee kiburi, sifa zote ni zako. Hatuna budi kurudisha shukurani kwako e Bwana unayetuongoza. Usipoulinda mji tunaokesha twakesha bure, huduma zetu kazi bure. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Hatuna budi kurudisha shukurani kwako e Bwana unayetuongoza. Usipoulinda mji tunaokesha twakesha bure, huduma zetu kazi bure. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Hatuna budi kurudisha shukurani kwako e Bwana unayetuongoza. Usipoulinda mji tunaokesha twakesha bure, huduma zetu kazi bure. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke. Tuwe imara katika imani, ameshatuahidi nguvu na msingi imara. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke.
Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu. Isipokuwa mimi mwanadamu, aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe. Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu. Isipokuwa mimi mwanadamu, aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo lolote la kuvutia. Giza lilikuwa limefunika vilindi vyote vya maji.
Vitu vyote akaviweka kwa utaratibu.
Akamkabidhi mwanadamu avitawale na kuvitunza.
Huo ndio ulikuwa mwanzo wa uumbaji. Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu. Isipokuwa mimi mwanadamu, aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe. Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu. Isipokuwa mimi mwanadamu, aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe.
Wajiitao wataalamu wameshindwa kuziona zile nguzo alizoweka kuitandaza sayari hii tunamoishi. Vifaa vyao wanavyovitumia vimeshindwa kwenda
kuangalia mwisho wa sayari hii dunia.
Kwa maelezo yake Mungu, sayari dunia ina nguzo nne,
ila wataalamu wa dunia hawajaziona. Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu. Isipokuwa mimi mwanadamu, aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe. Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu. Isipokuwa mimi mwanadamu, aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe.
Tumesikia wataalamu wengi wa dunia hii tunamoishi wakiigiza kuumba vitu mbalimbali bila kufanikiwa, akiwemo mwanadamu pia na viumbe vingine.
Ni hakika nao hata hawajafanikiwa.
Maandiko matakatifu yanathibitisha haya
kuwa Mungu pekee ndiye muumbaji mkuu. Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu. Isipokuwa mimi mwanadamu, aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe. Acha Mungu aitwe Mungu kwa uwezo wake mkubwa, kwa kufanya kila alichoamua kwa kutamka tu.
Isipokuwa mimi mwanadamu. Aliniumba kwa heshima, akashuka akaniumba kwa mikono yake mwenyewe. Hamwezi kumtumikia Mungu na tena kumtumikia mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni kwamba msisumbuke, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Hamuwezi kumtumikia Mungu na tena kumtumikia mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni kwamba msisumbuke, mle nini au mnywe nini, wala mwili yenu mvae nini. Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Unahangaikia ya ulimwengu, hata nafasi huna kwa Mungu. Umemsahau aliyekuumba kwa kutafuta mali. Hekaluni kwako ni hasara, umewadharau watoto wa Mungu. Siku moja utagundua ya kwamba maisha bila Yesu ni bure. Unahangaikia ya ulimwengu, hata nafasi huna kwa Mungu. Umemsahau aliyekuumba kwa kutafuta mali. Hekaluni kwako ni hasara, umewadharau watoto wa Mungu. Siku moja utagundua ya kwamba maisha bila Yesu ni bure. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni Ghalani Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa.
Alipotembea kati ya wanadamu, wagonjwa walihisi hitaji la tabibu. Masikini wenye dhiki wakamfuata hata wapate msaada. Bartimayo alingoja kando ya njia hata akutane na Kristo. Ni pale tu mwenye dhambi anapohisi hitaji la Mwokozi, ndipo moyo wake unamfuata yule anayeweza kumsaidia. Alipotembea kati ya wanadamu, wagonjwa walihisi hitaji la tabibu. Masikini wenye dhiki wakamfuata hata wapate msaada. Bartimayo alingoja kando ya njia hata akutane na Kristo. Ni pale tu mwenye dhambi anapohisi hitaji la Mwokozi, ndipo moyo wake unamfuata yule anayeweza kumsaidia. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanao tamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanao tamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. E Mwana wa Daudi, nihurumie nafsi yangu, nipe imani ya kudumu ambayo ina thawabu kubwa. Rejesha macho yangu ya ufahamu wako, nipate kuona uzuri wako kila kuchao, nipate pona na kuipokea mibaraka yako. E Mwana wa Daudi, nihurumie nafsi yangu, nipe imani ya kudumu ambayo ina thawabu kubwa. Rejesha macho yangu ya ufahamu wako, nipate kuona uzuri wako kila kuchao, nipate pona na kuipokea mibaraka yako. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanao tamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanao tamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanao tamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanao tamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake.